Ghasia. Na sasa tuelekee huko Burundi ambapo tunaambiwa katika hali isiyo ya kawaida bila ya matarajio yoyote, Burundi imefunga chuo chake kikuu kufuatia mwamko wa maandamano ya upinzani wa kisiasa dhidi ya kuteuliwa kwa rais aliyoko madarakani Pierre Nkurunziza kugombea kwa awamu ya tatu. Taarifa zaidi zinasema kuwa chuo hicho kilifunga mageti yake na kuwataka wanafunzi kurudi nyumbani ikiwa ni siku 5 tangu maandamano hayo kuanza, huku watu kadhaa wakiwa wamepoteza maisha. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametangaza kutuma mjumbe maalum kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Rais Nkurunziza pamoja na viongozi wengine wa serikali na vyama vya siasa. Siku chache zilizopita, Pierre Nkurunziza aliteuliwa kama mgombea wa chama tawala katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais utakaofanyika mwezi Juni tarehe 26 mwaka huu. Hata hivyo, mahakama nchini humo imesema kuwa itafanya uchunguzi kujua kama kuna uhalisi wa Nkurunziza kushiriki katika uchaguzi mwaka huu. Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu, serikali ya Burundi imedaiwa kuzuia mawasiliano ya wananchi wake kwa njia ya mitandao ya kijamii kama Twitter pamoja na Facebook. Naye Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza kupitia msemaji wake amemwambia mwanadiplomasia mwandamizi wa Marekani kuwa maandamano yanayofanywa dhidi yake ni kinyume cha sheria.
Amesema kuwa upinzani hautaweza kuzuiliwa na haki ya kushiriki kwenye siasa ni ya kila raia wa taifa la Burundi itaheshimiwa na kutakuwa na kizuizi chochote kwa mtu ama chama kitakachopenda kushiriki katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi kitakachofanyika Juni ya mwaka huu wa 2015, wakati huu ambapo kizaazaa kinaendelea kushuhudiwa katika nchi hiyo ya Burundi. Na hayo ndo yale ambayo yanatokea.